Bwana, niko na shabiki wa Young Africans mzee wa Utopolo. Tuko hapa tupige mawili matatu kuhusiana na usajili ndani ya Young Africans. Mzee wa Utopolo, mambo vipi?
Bwana, mimi niko bomba kweli kweli, tofauti jana na juzi. Yaani niko vizuri. Ukisikia kwamba niko vizuri, mimi hujawahi yani ukinikuta mimi labda nimepoza poza, ujue kuna jambo limenisibu. Ila kama hakuna jambo lonisibu, na ukiwa kwenye timu ya mabingwa, alafu ukiona kuna mambo fulani fulani hivi yanaendelea, yani unaruka mpaka unabiduka kule. Na kama kuna pombe ipo karibu karibu, wenyewe kule nyumbani kule, labda kwa mfano Ulanzi, sasa hivi nishakimbilia kwenye Ulanzi kitambo sana na kunywa mpaka nabiduka kule. Ukiniuliza kuna nakwambia nina furaha kitu kinachotendeka Jangwani.
Augustine Okrah.
Unajua kuna msemo mmoja hapa unasema kwamba unasema ukisema cha nini wenzako wanakisubiria kwa hamu kweli kweli. Na siku zote wahenga anakuambia ukitaka kumjua mume mwenzio ni nani mwache mkeo. Kwa hiyo watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nahisi maumivu ambayo wanayapata kwa Okrah, na sisi tunarudishia marejesho kwamba ukianza tuseme kwamba naona sasa hivi ligi imesimama. Sasa ligi itakapoanza jembe lile limeshatangazwa. Sasa si wamesema mbovu. Sasa subirieni ligi ianze, alafu tutakuwa tunawauliza, jamani, hivi hili jembe mlosema kwamba bovu hivi ndo huyu huyu, ndo huyu huyu, ndo huyu huyu? Alafu tutakuwa tunasema kwamba mwamba yule pale, au tutakuwa tunasema jembe lile pale. Unajua ili mchezaji awe vizuri inategemeana kwanza na kocha aliyekuwepo. Unajua hawezi kuwa kocha yupo cha kubanga cha kubanga alafu mlete mchezaji mwenye hadhi. Sasa anakuja mchezaji mwenye hadhi, kocha mbovu, mchezaji huyu hawezi kuperform. Kwa mfano unaweza nikakutolea huku kwetu, alikujaga Lomalisa. Wengi wa mashabiki iwe kwetu hata kwa upande wa pili walikuwa wanambeza Lomalisa, lakini leo hii nyimbo zinazosikika mpaka washampa mpaka na cheo wanamwita waziri wa maji na anayamwaga kweli kweli.
Lakini huyu Augustine Okrah alishindwa.
Sasa nimekwambia hivi, unajua alikuwepo profesa mwenye mpira wake duniani, Profesa Nabi. Asiyejua kazi ya Nabi ni nani, amemfua Feitoto. Feitoto yule akaonekana mpaka kawa kama Fernandes mtupu, mpaka Feitoto yule kaota mapembe akaamua kuondoka zake. Tena kaondoka kwa kiburi kwa kufuliwa kwa Profesa Nabi. Tumemtoa Profesa Nabi, tumemleta Arsene Wenger. Huyu ni Gamondi. Gamondi unaweza ukamuita pira Argentina, pira Winome, na sisi wenyewe kwenye mechi ambazo amesimamia kile kikosi yule Profesa Nabi, ukiniambia nitajie mechi ambayo Profesa Nabi mpaka anaondoka kwenye ligi kuu au kwenye klabu bingwa kashinda mechi, yani amempiga mtu chuma tano, sidhani. Nakumbuka kwenye mechi ya Dodoma Jiji tunakwenda kutangaza ubingwa, tulivyokutana Chamazi tumeshinda mechi ile, mechi ilikuwa 4-2. Tena hiyo mechi ilikuwa nipiga nikupige, nyinyi wenyewe mlikuwepo. Yaani amepiga amechomoa, piga nikuchomoe mpaka ile mechi inakwenda kuisha pale. Ikawa 4-2. Lakini tangia amekuja huyu Profesa Gamondi, tumeona vijana wamefuliwa, tunaona mpaka mtani wetu tumemlamba 5. Amekuja hawa KMC tumemlamba nani Jibuti huko wote kwenye mechi ya kimataifa wote tumewalamba 5-5 mpaka ikaanza kusimikwa mabango tukawa tunaitwa wazee wa 5. Sasa basi tunamchukua sasa Okrah anakuja kufuliwa na Pira Argentina, Pira Gamondi. Hakika watoto wa Mudi tukaenda kukutana mzunguko wa pili itakuwa kwenye mwezi wa tatu wa 4. Sasa kama walikwenda kukutana na Yanga ambayo haina Okrah tukamlamba 5. Sasa anakwenda kukutana na yule aliyomtema, na ole wako ukutane kwenye kikosi ambacho mnakwenda kugombea ligi ya nani wanasema kombe. Yule mchezaji ambao mlimwacha ni jinsi gani anakuwa na uchungu na ni jinsi gani alivyokuwa na hasira na nyinyi. Bwana, kwenye mechi hiyo naomba watoto wa Mudi kwenye mechi ya marejeo, yani kwenye mzunguko wa pili, bwana, naomba silete timu uwanjani. Yaani kihama anachokwenda kukutana nacho mtoto wa Mudi nisipomlamba 10 sijui.
Kwa hiyo una maana mzee wa Utopolo, Simba Sports Club walikosea, walishindwa kumtumia Okrah. Nyinyi mnakwenda kuwaonesha.
Walifanya makosa makubwa kweli kweli. Tena makosa yale wanajutia mpaka sasa hivi. Huwezi kumwacha mchezaji yani kiaina aina tu kasema kwamba kiwango chake kimeshuka. Unashindwa kuvuka, unashindwa kwanza we mwenyewe kujitathmini ndani ya uongozi wako kwanza kupo sawa. Mchezaji ili awe vizuri, kwanza angalia uongozi. Mchezaji huyu inakuwaga kama ni pambo, ni kwenda kumpamba tu, lakini mapambo yote yanaanzia kwa viongozi pamoja na kocha. Kwa hiyo niwaambie watoto wa Mudi, yale makosa ambao waliyafanya kumwacha Okrah, hakika kwenye mzunguko wa pili tunakwenda kumnyoa, tutakwenda kumnyoa, na hata Okrah mwenyewe atakavyoingia siku hiyo uwanjani, yani kama pep Pira Gamondi kampanga uwanjani hapo, mimi nitakuwa nainikiza kule kwenye majukwaa, jamani, kuna mtu ana jambo lake huko, jamani, kuna mtu anataka kulipa nani huko, kuna mtu anataka kulipia yale mazambi aliyofanyiwa. Jamani, watu watakuwa wananiuliza nani, angalieni Okrah jamani.
Aloachwa upande wa pili. Sasa I'm coming kwenye kikosi bora cha mabingwa. Kwanza Okrah mwenyewe amefurahi kweli kweli kwenye timu mabingwa, timu iliyobeba medali za kafu. Pale kwa watoto wa Mudi kuna wachezaji ambao kina Boko mpaka sasa hivi hata hawajui medali ya kafu ipoje. Lakini huku kuna kina Msheri wadogo, lakini medali za kafu amezivaa. Na sio Okrah tu. Pale tunataka tukibomoe, tuwabomoe watoto wa Mudi wale. Yaani Chama ndani, nimesikia Philo anasema naye mzee ndani.
Hao wote mnawataka waje Yanga.
Wote, kwa sababu watoto wa Mudi wale mpaka sasa hivi naweza nikasema wachezaji wale wanavyowasingizia kwamba anasema hawana nidhamu, watoto wa Mudi wanashindwa kuongea ukweli. Watoto wale wameishiwa pesa, hawana pesa kusajilia. Mfano mdogo na kutolea.
Chama kasimamishwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu.
Ngoja sio kweli. Mfano mdogo na kutolea. Wale hela ya usajili hawana, mfano mdogo na kutolea. Kuna dogo huyu Mzanzibari ambaye tumemtambulisha juzi juzi pale Chamazi.
Shekani Ibrahim.
Yes, dogo yule aliyokuwa anamtaka ni mtoto wa Mudi, lakini sasa mtoto wa Mudi yule ilitakiwa awe ampandishe kwenye ndege ili aje kutia. Msikiliza kwa makini hapo. Yule mtoto aliyotambulishwa kutoka Zanzibar wa juzi juzi huyu, yani walisha organize na watoto wa Mudi washamalizana kila kitu. Ila sasa kama mmemalizana kila kitu, inatakiwa sasa umtoe kwa aliko aje atie saini. Saini haitiliwi kwa maneno, lazima akadondoshe wino na dole gumba liwekwe pale. Watoto wa Mudi wakataka kumpandisha boti, sawa? Yule bwana akakataa, yani yule dogo akakataa. Akasema huwezi, kwa hazi nilokuwa nayo mimi, huwezi kunipandisha boti. Basi wale watoto wa Mudi wakachemka na wao wenyewe kwenda akachemka, kwa pale wakawa wameshindwana. Engineer Hersi akaambia dogo, panda ndege tukutane airport. Dogo akapandishwa ndege, wenyewe tunaita pipa, akateremka Mwalimu Nyerere International, akachukuliwa gari Uber, akapelekwa makao makuu ya Yanga. Alivyotua pale akakuta kitabu kimeshakaa tayari. Dogo alichokifanya ni kudondosha tu wino pale na kutia dole gumba.
Wanasema hivi, wao wakimtaka mchezaji hakuna mtu anayeweza kuzuia.
Nasema anayezungumza maneno hayo, kwanza historia ya Yanga na watoto wa Mudi hajaisoma vizuri. Mchezaji akiwa kwa watoto wa Mudi, sisi tukiwa tunamhitaji sisi Yanga, yani kwanza dakika 45 ni nyingi. Yani mchezaji tukisha yani awe kwenye mkataba sio kwenye mkataba, basi nakupa tunawapaga dakika 45 mazana naye, vinginevyo unakuja kumnyakua mchezaji. Kwa hiyo sisi muda wowote tukihitaji mchezaji wa watoto wa Mudi, hata kocha tukiwa tunamhitaji, hata Mangungu tukiwa tunamhitaji, tunamchukua. Yanga ni kubwa, mwaka 1935 35 kwanza, ngoja mpaka Mangungu yule tukimhitaji tena, mpaka bosi wao Mudi yule tukimhitaji anakuja kwa sema waga, tunawaheshimu tu. Unajua mkubwa anavyoamua jambo, we mtoto mdogo huwezi kupinga. Hivi mimi niamue jambo, mimi mkubwa, alafu mtoto huyu sinamgea laana huyo. Angalia mtoto yule nilivyomgea laana EF ule, angalia sasa hivi anapoporomoka. Sasa mtoto wa Mudi nikiwa namhitaji mchezaji au kiongozi wao akihitaji, na sisi namgea laana tu, kwa sababu ukiangalia kwenye ligi hii mtoto wa Mudi mimi nilimuokoaga, vinginevyo alikuwa anaporomoka daraja. Kwa hiyo sasa yule mtoto yule mpaka sasa hivi kashamalizana na Yanga, kashatia wino na dole gumba kaweka, na kwenye kipengele kabisa chenye mkataba kifungo nywi. Sasa Okrah yule, kwa hiyo Chama, Okrah, Fili wote wale mali ya Yanga mpaka sasa hivi. Tena Okrah mwenyewe Yanga ashamaliza kazi mle shehe. Yaani bado tu tena hujapata tetesi na kuibia hizi hapa.
Tena nikwambie kitu.
Nikiwa kama rais wote Tanzania, semaji la kafu la kutegemea, tumemleta winga wa zamani ambaye ni mtoto wa nyumbani. Sijui ni kumegee Simon Helbert Msuva ndani ya nyumba.
Tupe.
Yanga ashamaliza jambo lao.
Simon Msuva.
Haya, tushaenda kuvunja mkataba huko. Ndio maana nimekuambia Yanga ipo kama katapila. Yaani Yanga ikifika sehemu hizo hapo, kama kuna nyumba zimejengwa hata kama gorofa, basi hapo kitakachofuata hapo katapila likija, kitakachofuata hapo ni tambalale tu. Msuva mali ya Yanga mpaka sasa hivi. Sasa piga mahesabu wewe mwenyewe. Hapa nina Msuva, hapa nina Okrah, pale sijui nina Chama, kule nina Fili mzee wa saluti.
Chama
Ndani ya nyumba tushamaliza kazi sisi.
Mwamba wa Lusaka.
Nimekwambia hivi, hata msimu uliopita watoto wa Mudi tuliona huruma tu Chama.
Wanasema wao kila msimu mnawamsajili Chama, lakini pia anacheza Simba.
Sasa kipindi kile tulikuwa tunawabipu Chama, sisi sote ndo tumemtaka Chama. Mwenyewe ametaka kuja kwa mabingwa wa kihistoria, kuja kuvaa medali za kafu. Pesa naolipwa kule ni pesa za kande. Na wakati akiangalia kina bwana Mzize, bwana miaka 13 wanakuwa wanafinya pilau huku, tena na nyama za kuku. Sasa kwa nini ateseke kule? Angalia umri aliokuwa nao Mzize, afu angalia umri aliokuwa nao Chama. Muulize medali aloivaa Chama ilikuwa na mwaka gani? Lakini Mzize juzi juzi tu ana miaka 14 kavaa medali ya kafu. Sasa Chama mwenyewe hata msimu uliopita tunataka tumchukue, lakini watoto wa Mudi tulivyoona anapiga piga sana kitu tukawaonea huruma sasa. Tukaamua kwa. Sasa anasema kwamba mtoto ukishamuonea huruma mara ya kwanza, Mara ya ukiona sasa tulivyoacha mara ya kwanza ile, tumeona sasa boboja boboja zimekuwa nyingi, wanasema kwamba Yanga haina usajili, haina hela ya kuweza kumsajili Chama Mwamba Lusaka yule. Mimi natamani pale niwe na miamba kutoka Lusaka mitatu. Yaani pale nina mwamba kutoka Lusaka Chama, nina mwamba kutoka Lusaka Fili, nina mwamba kutoka Lusaka Blackfooters, Headers, Musonda. Sasa basi inakuwaje sasa msimu uliopita tumemkosa kosa? Sio tuliamua kuwacha wale madogo tulivyoona tukichukua na Chama tutawaua hawa. Sasa kwa sababu washapiga kelele, siku zote wanakuambia mtoto yake ni andazi, chapati ni watu wazima. Sasa tunagia maandazi tunabeba chapati ambao ni Chama. Chama mali ya Yanga ndugu yangu. Na nimekuwa nikuhakikishie, usipomuona Chama mpaka sasa hivi Chama mwenyewe muulize kwa yupo Jangwani. Kwa watoto mudi kula onekane. Yaani hizi chupili chupili wanaosema kwamba oh sijui na hana nidhamu, hawana pesa watoto wa Mudi. Hivi unakwendaje kusajili wachezaji kama kina Chama wenye pesa? Mtu mwenyewe anaitwa Mwamba Lusaka huyu hapa. Sasa una pesa zako za madafu, tena timu haina hata mdhamini. Mudi kawakimbia yule, kashakula ile timu sasa hivi imebaki bichwa tu. Wewe unafikiri Chama kai hapo anatafuta nini? Na kati akiangalia msimu huu hakuna anachokibeba, labda abebe makombe yale. Tena safari wale mabwana labda niwaandalie nani wana jaba, labda niwaandalie jaba. Lakini kombe la Golden Denifu watoto wa muda tu. Sasa Chama kiangalia misimu sita ubingwa Jangwani. Sasa Chama ashachungulia ile, kapima na darubini lakaona. Sasa kama Afrika ja Yanga, Msuva Yanga, nani Okrah ndani Msuva ana, nani Okrah nani Chama anasubiri nini shehe? Nimekwambia mpaka sasa hivi katika 100% bwana, 99% na wabakizia 0-0 tu kwa watoto wa Mudi. Chama ni mali ya Yanga.
Bwana, nikushukuru sana.
Bwana, nikushukuru na wewe pia. Acha tuendelee kubang bang. Wakati watoto wanateseka wamekamata kiuno, sisi tutakuwa tunapiga saluti namna hii na kusema piga hao lala nje hao.